Hivyo amewashauri vijana kujitathmini kwa kile ambacho wanataka kukifanya kwa kujifunza mambo muhimu kabla hawajachukua maamuzi ya jambo lolote, na kuwataka kushiriki kikamilifu katika zoezi la uandikishaji la daftari la kudumu la wapiga kura linalotarajiwa kufanyika mwezi wa 12 mwaka huu.
Ukijihisi umefika muda, umeitishwa uchaguzi, sifa unazo, omba, ni haki yako. Imefika wakati wa kupiga kura, kitambulisho cha Mzanzibari unacho, ni haki yako, kapiga kura kumchagua unahisi huyu ataanza kuletea maendeleo. Usilazimishwe. Kupiga kura ni haki, si lazima.
Akiwasilisha mada ya nafasi ya vijana katika maendeleo ya nchi, katibu mtendaji wa Baraza la Vijana ndugu Shaibu Ibrahim Mohamed amesema mbali na fursa walizonazo katika kupata maendeleo, vijana ni vyema kuimarishwe kwa utaratibu na mipango na sera zinazohusiana na maendeleo ya vijana nchini.
Kwanza tunatakiwa kusimamia na kutekeleza na kuimarisha uratibu wa mipango na sera zinazohusiana na maendeleo ya vijana nchini.
Wakitoa maoni yao, vijana hao wameitaka Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kuandalia mbinu mbadala ambazo zitaisaidia jamii kupata taarifa zinazowahusu mpiga kura kwa teknolojia ya njia ya simu ili kuwaondoshea usumbufu wananchi wa kuzipata taarifa zao.
Taarifa tungejaribu kutumia vile vile teknolojia ambayo tuko nayo. Kama mnayo website, mnaweza mkatumia website zenu kutoa information muhimu, kwa mfano watu kufanya appeal zile na mabadiliko ya moja kwa moja.
Ni changamoto kubwa sana, kwa sababu utakuta hata mashirika makubwa au wanaotoa misaada wanakuwa na malengo yao.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.